Muziki una vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa, lakini moja kati ya watu wa muhimu kabisa kwenye muziki ni producers. Na kama unavyojua sasa hivi tuna mahit song mengi sana mtaani, lakini jina Pablo limekuwa na uwanda mkubwa sana sasa hivi. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu anafanya magoma makubwa sana. Hivi unajua Pablo ndo Mr. LG? Yeah, exactly. Najua wengi sana walikuwa hawajui kama LG ndo Pablo. So leo tuko na Pablo, Pablo Mahit, Pablo Mahit. Tuko naye hapa, tunataka tupige naye story ya kukutana na LAVALAVA ilikuwaje, maisha yake kwa ujumla ya muziki. Tuko naye hapa, tuko na Magic Builders International, tuko na Webline Computers pamoja na Mtash Motors. Mimi naitwa Sarafina Jerry and of course Mr. LG Pablo.
Ni bwana, mambo vipi?
Uko sawa?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Yale ma stress yote tupa kule, sasa hivi tuko sawa sana.
Tuko poa kabisa.
Maji umekunywa lakini?
Maji ndo kila kitu katika maisha yangu mimi, sijui wengine.
So ile ngoma unaielewa vizuri kuliko wengine.
Kabisa.
Okay. LG Pablo, Pablo Mahit na LG. Hii transformation ikoje? Unajua kuna mtu mwingine anaweza kawa hajui kama ni mtu mmoja, though watu wengi sasa hivi wanajua.
Labda ningeanza kwa kujitambulisha. I go by the name Mr. LG, Mr. OG Pablo himself.
Okay.
Yeah.
So ni kama unawapa jibu hivyo.
Yeah, Pablo ni AKA yangu ya muda sana, muda mrefu sana.
Okay. Really?
Nimeanza kuitumia sasa tu.
Okay. Wewe ndo ulijipa hilo jina au vibe za studio?
Mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nimejipa hiyo AKA.
Nimemwona Pablo Escobar kwenye DP yako Insta.
Yeah.
Nikasema au ndo inspiration ilitokea huko.
Of course.
Ah.
Yeah.
Umeangalia ile movie ukawa, okay.
Mimi nimependa lifestyle yake Pablo.
Okay.
Yeah, ni mtu ambaye alikuwa ana focus sana na hela. Ajali njia ambayo yeye ananipita kupata hizo hela, lakini focus yake ilikuwa ni hela. Kwa hiyo, yeah, kwa hiyo mimi lifestyle yangu ni kama sitojali, sitoangalia ni nini ambacho kinaweza kikanikwamisha, lakini mimi focus yangu mimi ni mpunga.
Apate pesa. Okay.
Yeah.
Unajua baadhi ya watu walijua Pablo ni AKA ya Diamond. Umekutana nayo hiyo?
Sijai kutana nao kivile, lakini kama walijua hivyo basi wajue kwamba Pablo ndo mimi mwenyewe.
Mr. LG.
Yeah.
Kuna namna mtu akikuita LG sasa hivi unaona kama tuko msimu wa Pablo sasa hivi. Kwa nini unaniita LG?
Hapana, mimi na feel proud pia ukiniita LG kwa sababu LG ni kifupi cha jina langu Luge. Yeah, mimi naitwa Luge, that's why nikaifupisha nikajiita LG.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ukiniita LG na feel proud, ukiniita Pablo na feel proud kwa sababu zote ni jina langu mimi.
Okay.
Sidhani kama wewe ukinunua magari mawili eti alafu wakalisifia gari lako moja wala lingine eti kwamba utaumia. Hapana. Yaani wewe kama una Subaru, una Subaru, na kama una Mark X, una Mark X, na zote utakuwa unazipenda kwa sababu ni zako.
Okay.
Na wewe ndio umetoa hela au umehangaikia kuzipata hizo gari. Kwa mimi haya majina yote mawili yangu. Kwa hiyo ukiniita Pablo fresh, ukiniita Mr. LG fresh.
Okay.
Yeah.
LG, nipe story fupi tu kuhusiana na safari yako ya muziki. Umekaa kwenye muziki kwa muda mrefu, unajua watu ambao wanafuatilia muziki, ambao wanachimbua producers, sijui promoters na nini, wanakufahamu vizuri sana. Kuna point ambayo ulifika muziki ukakudisappoint mpaka ukaamua kuachana nao. Nini hasa kilichotokea pale katikati?
Unajua kila binadamu alio sahihi, hasa kwa upande wa sisi wanaume, anafanya kitu au kazi au biashara ili apate pesa ya kumkimu mahitaji yake, umenielewa?
Mahitaji yake. True story.
Alafu kila mwanaume anakuwa ana amount kichwani kwake, kiasi cha pesa ambacho yeye anahitaji, umenielewa? Lakini anapoona anapata kile ambacho astahiki,
Sio anachokiwaza.
sio anachokiwaza. Wanaume sisi tupo katika njia fulani au uwezo fulani ambao tumepewa sisi wa kubadilisha mawazo faster faster, kwa sababu kama mimi unavyoona ni producer, mimi sikuwa producer.
Oh.
Yeah, mimi nilikuwa msanii, umenielewa? Na licha ya usanii mimi nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo toka huko nilikotoka. Nilikuwa nauza picha za, unajua, kuna kipindi miaka fulani kama 2000 na ngapi, sijui 6 5. Kulikuwa kuna picha unaweka unakuta Yesu au unakuta watoto, ya zile zinatengenezwa na box.
Zile za karatasi.
Nimeuza sana zile.
Nilipokuja hapa Dar es Salaam kutafuta maisha, nimeuza sana, nimeprint sana ma t-shirt. Umeona, like kama sijui umenielewa.
Ah, okay. Ah, Pablo.
Yeah, nimeprint sana ma t-shirt, umenielewa?
Okay.
Nimeprint sana ma t-shirt. Ila hapo nilipokuwa na print ma t-shirt, nafanya biashara ma t-shirt, palikuwa pana studio, umenielewa? Ukiangalia mimi nilikuja mjini kwa sababu ya kuimba.
Hapo umetokea wapi?
Hapo mimi nimetokea Mbeya. Yeah. Kwa hiyo nilikuja mjini kwa sababu ya kufanya mziki as msanii. Kwa hiyo mimi nilivyoona studio nikawa najichanganya nafanya biashara ya ma t-shirt na yeah. Kwa hiyo nilipoingia kwenye kuimba sasa, nilipoona watu maproducer wananisumbua, nikasema mbona mimi naonaga watu wanapiga mabiti bwana, mbona mimi afu na kichwa chepesi sana, kwa sababu before ya kuimba, before ya kutengeneza beat, mimi nilikuwa director.
Mm.
Yeah.
Upande wa video tena.
Yeah, nilikuwa director. Nilikuwa director mzuri tu, ambapo nakumbuka nilipofika Dar es Salaam Tanzania, kuna blaza moja nilikutana naye. Mimi nilikuwa sina sehemu ya kustay, ya kulala nini, lakini nilikuwa na poa, huwezi jua kama sina sehemu ya kulala.
Okay. Unang'ara mchana.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya shughuli zangu za kushuti, nishashuti maharusi mimi.
Mm.
Yeah,
Ulikuwa unafanya na kina nani hapo?
Nilikuwa tu man alone.
Ah.
Yeah. Lakini kuna mwana mmoja aliniona na kipindi na kilibrary fulani hivi nimeenda kufanya hiyo kazi.
Mm.
Aliniona akaniambia, sikia, mimi nachotaka unifundishe kushoot na kuedit. Alafu wewe nitakupa hifadhi. Utakuwa unapoa home. Umenielewa? Kweli nikawa namfundisha tunashoot na kweli mimi napoa pale kwa naendeleza mitikasi yangu, nikirudi pale namfundisha nini.
Mm.
Na tulikuwa wawili, tulikuwa na mwanangu mmoja alikuwa anaitwa Dennis.
Mm.
Huyo Dennis alikuwa msanii. Mimi nilikuwa ndo mtu wa kushuti shuti, umenielewa? Lakini mimi najua moyoni kwangu kwamba mimi usanii nauweza.
Mm.
Umeelewa? Lakini kwa sababu ya hifadhi ngoja nijidai kweli najua kushuti na kitu kingine.
Mm.
Lakini Dennis mwanangu alikuwa, wote tumepewa hifadhi pale.
Mm.
Mwenzangu yeye alikuwa anajituma sana kwenye sanaa yake ya muziki ya kuimba. Akija pale anamuonyesha, umeona hii?
Mm.
Anamuonyesha blaza, sasa blaza anaona, umeona mwenzako anajituma, umeelewa? Nikaona sasa mimi
Utaonekana bure hapo.
ushajua kushuti, ushajua kuedit, basi mimi ngoja ni shift kwenye nini? Kwenye kuimba. Yaani kushift huko, kuhangaisha sana maproducer nini, nikaona mimi najuaga hivi vitu kitambo, kwa sababu mimi kipindi niko kwetu kule nishaipiga sana mabiti.
Mm.
Japokuwa sasa mimi akili yangu haikufocus kama mimi ni producer, ila nilikuwa nishapiga sana, kwa sababu hii nimejifunza kupiga beats mpaka najua ilikuwa ni kwamba mimi sipendi michezo.
Mm.
Mimi sijui karata, sijui mpira, sipendi kuangalia mpira, sijui drafti, sijui michezo michezo mingi.
Mpira. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kipindi naenda kwa wanangu walikuwa wanaenda wanapendelea tukiwa home sasa Mbeya, wanapendelea kuenda kucheza games. Unalipa hela unacheza game.
Hao nao walikuwa wasanii pia?
Wanangu tu mtaani wanapendelea kucheza games, yeah.
Mm. Ah, okay.
Lakini mimi nilienda siku moja nikakutana na program ambayo niliuliza hii ina kazi gani, wakaniambia hiyo wanatengenezea mziki. Nilitokea kupendezewa nayo sasa kwa mara ya kwanza.
Mm.
Japokuwa naimba, sasa nikatokea kupendezewa nayo, nilikuwa nahitaji kujua. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni wenzangu wakicheza game, mimi nalipia pesa kwa ajili ya kufunguliwa tu ile.
Mm.
Huwezi amini, ambaye ananifungulia hajui, walionizunguka hawajui, wanajua tu kwamba hii ni ya kutengenezea muziki, mabiti, hawajui kuitumia.
Ila hawajui kuitumia.
Lakini mimi nilikuwa navaa, napiga ovyo ovyo. Yaani hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa mimi kujifunza kwangu nilikuwa nikienda pale nalipa, nawekewa kama game. Napiga ovyo ovyo, napata rosto kesho hivyo hivyo, mpaka nikanunua laptop nikaweka ndani, nikaa napiga nyumbani kwetu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilivyokuja huku nikaona, sasa mbona wananisumbua maproducer nikirekodi wiki mbili, wiki tatu, nikaamua sasa kufanya, ngoja nijikumbushie hii, niendelee kupiga midundo, najipigia mwenyewe midundo, najirekodia mwenyewe, alafu namwambia, yaani nikienda studio naambia wewe nipishe. Kwa hiyo nikajifunza.
Naandika vocal.
Kwa hiyo nikawa na hizo talent mbili hapo.
Mm.
Hiyo ya director nishaacha. Nishauzauza nguo nishaacha, nikaamua ni stick katika muziki.
Okay.
Nikaa naimba sana, naachia nyimbo zangu, lakini mwaka fulani nilikutana na Nay wa Mitego. Nay wa Mitego akaniambia, Chagua kitu kimoja ukitaka ufanikiwe. Kama unaimba imba, kama unafanya mziki fanya mziki.
Kama unafanya kuproduce.
Lakini mimi akaniambia, lakini mimi nakushauri kuwa producer kwa sababu ukiingia kwenye kuimba lazima umpite fulani, uende fulani, uende fulani, uende fulani ndio uwe level fulani. Ila ukiwa unatengeneza beat, ukinitumia mimi nikiliona zuri nitalitumia, ndio nafasi yako yaani nafasi yako inakuwa rahisi. Lakini kusema ukweli hakuweza kunishauri kwa sababu nilikuwa naona tu brother nakuheshimu, lakini napenda sana kuimba, natamani nifikie maeneo fulani hivi nionekane na mimi ni msanii. Ilienda ilienda ilienda, lakini ikafikia hatua nikaona mziki mgumu sana kwenye upande wa usanii kuimba. Nikaamua sasa ni base kwenye mziki wa production.
Okay.
Nikawa napiga production. Watu wananiaminia lakini mimi sijiamini, ilikuwa hivyo. Nikienda kwa Stukiza ananiambia, "Wa mwanangu noma sana," lakini mimi naona noma wapi?
Nataka kuimba.
Umenielewa? Sasa hapo nishaingia kwenye
Ila unajiona hujakidhi bado.
naona kama sasa mbona mimi sielewi, lakini nikakaza hivyo hivyo mpaka leo naona ndo niko hapa producer.
Okay.
Yeah.
Ngoma yako ya kwanza ambayo unaikumbuka wewe mwenyewe uli appreciate kwamba sasa Mr. LG nimefanya kitu ambacho kinastahili kufanyika. Ni ipi?
Yaani unaongelea kwa kipindi cha mara ya kwanza au ngoma kali? Kwa sababu mimi ngoma zangu zote nazipenda ni kali.
Kwenye kuingia sokoni. Yaani kwamba umefanya na msanii mkubwa, ngoma imeingia sokoni na wewe unasema kweli ilistahili.
Alafu licha ya kufanya na msanii mkubwa pia mimi nina bahati ya kutoa wasanii.
Ah.
Ya nakumbuka mimi ni mtunzi mzuri sana mpaka leo hii. Yaani nimeacha kuimba ila ni mtunzi. Kwa pia ninaweza nikaimba nikampa. Nakumbuka nyimbo yangu ya mara ya mimi nimeanza kutoa hiti zamani. Ile Aslay Shemeji nimetengeneza mimi.
Ah. Uandishi wako pia? Ah, okay.
Hapana, mimi nimetengeneza mimi. Uandishi wangu nimeandika nyimbo nzima ya Jini Kisilani ya Mbalulu na kutengeneza biti pia.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo uandishi zipo nyingi sana. Kuna mwanadada mmoja alikuwa anaitwa Celine, alikuwa The Industry pale kwa na Lydia, alitoka pale.
Namkumbuka, namkumbuka.
Alikuwa na nyimbo yake, alipotoka pale kuna nyimbo yake niliandika mimi pia full, inaitwa Dola.
Dola uliandika wewe pia?
Yeah.
That's great.
Yeah. Kwa hiyo nilitoka kitambo, mimi nimeandika nyimbo nyingi sana. Na pia sauti yangu imetumika kwenye nyimbo nyingi sana. Kama ushaisikia sitaki mbele, sitaki mbele, sitaki mbele, mbele kwa mbele, ile sauti yangu.
Eh. Yeah.
Na kama ushaisikia labda sauti anasema mateka niteke, niteke teke niteke, sauti yangu.
No, zote hizo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kuimba, lakini sasa kuimba nimekuweka kushoto.
Hutaki kuingia full.
Ya kwa mimi nikipata vionjo naweka. Umenielewa? Ila nimebase sasa kwenye nini? Kwenye mziki. Si umenielewa?
Okay. Okay.
Ya kwa sasa hivi ndo choice yangu mimi kuwa producer.
Okay. Ni tukio gani lilikudisappoint sana kwenye kufanya muziki? Kwa sababu LG mimi nakumbuka nimeanza kukusikia zamani sana na ngoma zako ambazo zilifanya vizuri kabisa ni za muda mrefu. Pointi gani ilifika ukasema sasa muziki unanizoea vibaya, emka kushoto?
Mimi toka natoka nyumbani kwetu. Mimi, unajua nikwambie kitu. Kipindi nakuwa, nilikuwa nimeanza kuupenda mziki kipindi nipo shule. Japokuwa nilikuwa sijui niingie kwenye engo gani. Babangu aliona kitu kama hiko. Babangu alipoona kitu kama hiko, akanambia ukimaliza darasa la 7 tu na kupeleka Bagamoyo chuo cha mziki. Sijamaliza darasa la 7, babangu akafariki.
So sorry.
Kwa nikawa nasubiria nimalize darasa la 7, aidha niwaambie wazazi wangu wengine walobaki ambao wananilea kwamba mimi nataka nikamilishe ndoto yangu.
Walezi sasa.
Nilipomaliza darasa la 7 wakaniambia bana endelea. Nikasema haina shida, tuja niendelee. Kusema kweli mimi sijasoma sana, japokuwa nimefanya mtihani wa darasa la 7 na nikafaulu kuingia form 1. Lakini nikaona sasa kama nimefaulu kwenda form 1 nina miaka 6 5 huko mbele ya shule tena, itakuwa inanichanganya, mimi nina ndoto zangu nyingine kabisa. Kwa hiyo nikamwambia bana, mimi ndio nimefaulu form 1, lakini naombeni nikakamilishe vitu ambavyo babangu alikuwa na ndoto navyo. Umenielewa? Ndoto ya babangu ilikuwa ni kunipeleka chuo cha muziki, kwa naombeni mimi nikakamilishe. Ilipofikia Ilipofikia wakati mimi nimewaambia hivyo, walichukia sana. Unajua wazazi walijua naenda kwenye uhuni. Si unajua wazazi wetu wanajuaga kwamba mziki ni uhuni. Lakini nikaona ngoja nigombane nao.
Watakuja kunielewa.
Ya watakuja kunielewa baadaye.
Okay.
Kwa hiyo mimi mziki pia nafanya kwa mambo mawili, kwa sababu najua wote niliwachukiza. Mama pia nilimfuata nikamwambia kishingo upande akanikubalia, lakini nikamwambia mimi ndo naenda kutafuta maisha, kwa hiyo nipe brace, si mind wala nini.
Yuko Mbeya, eh?
Yeah. Kwa nilivyokuja nilikuwa na hasira ya kutafuta maisha as mtoto wa kiume, alafu na hasira ya kuapprove wazazi kwamba mziki sio uhuni bwana. Umenielewa? Kwa nilivyokuwa nafanya nilikuwa najitahidi kufanya vitu viwili viende sawa. Kwa hiyo ni katika mapambano yangu ndo nikawa naanza kuapprove mdogo mdogo kwamba jamani, umeona sasa hivi natuma chochote kitu, ni mziki huo. Umeona sasa hivi nikirudi nyumbani narudi na ndege, ni mziki huo. Umeona hivyo. Kwa hiyo niliweza kuapprove long wa familia yangu kwamba mimi mziki sio biashara ya kiuni, mziki ni biashara kama biashara zingine.
LG, lifestyle yako iko vipi? Maana naambiwa tangu utoke Mbeya kufika Dar hujawahi kupanda daladala, ni kweli?
Yeah, it's true.
Shida ni nini? Au ulijiona superstar kabla ya kufikia mafanikio?
Cha kwanza kilichosababisha nisipande daladala, cha kwanza kabisa nilikuwa ni ushamba, yani kwamba nikitaka kwenda sehemu napitilizishwa.
Ah.
Cha kwanza hicho. Cha pili sasa ni kwamba najikuta nahitaji kwanza kupanda daladala alafu nachelewa. Unajua mambo ya studio. Ndo nishaitwa sasa kwamba hebu ibuka dogo tuje tukusikilize, maana sikia tunapiga sana mabiti.
Ah, okay. Hatukuamini.
Ukipanda daladala kutoka Tabata mpaka Sinza, umechelewa blaza, alikuja akakusubiri kweli. Inaonekana kama unadharau. Basi nimelijua mji sasa, nataka nipande daladala. Ndio ukipanda daladala kesho unakuta DM, bwana blaza tumekutana wote kwa daladala.
Ah,
Kwa ndo ikawa ni hivyo, yani kwamba daladala mimi ndo ikawa ndo hivyo.
ukazikataa.
Mara ya kwanza nilikuwa ni ushamba kwamba napitilizishwa, mara ya pili nilikuwa ni kwamba mara ya kwanza ni ushamba kwamba napitilizishwa.
Branding. Mhm.
Yaani sijui da.
Vituo huvijui.
Mara ya pili ilikuwa ni nachelewa sana nikiitwa labda na msanii, njoo sasa nisikize biti zako.
Mhm.
Nimeitwa saa 10 basi nafika saa 1, yani msanii kashaondoka.
Mm.
Na mara ya tatu sasa ndo imenikuta hiyo kwamba bro tumekuona kwenye daladala.
Brand.
Kwa hiyo ikabidi niachane nazo kabisa. Yeah.
Okay. So far so good. Being Pablo, how does it feel?
Feel proud.
Proud, yeah?
Yeah.
Okay.
Yeah, feel proud.
Hiki ulichonacho sasa hivi ndo ulichokuwa unakitazama tangu zamani ukipata?
Yeah, na nitakuwa muongo au nitakuwa ni mtu ambaye sina ibada nikisema kwamba hapa nilipo sikupa plani alafu nitakuwa ni muongo sana. Mafanikio haya Mungu ananionyesha.
Mm.
Nilikuwa natamani niwe hapa kusema ukweli.
Mm. Mhm.
Zamani nilikuwa na DM sana watu, nilikuwa nawatumia sana watu message.
Mm.
Blaza, mimi producer, mimi msanii, najua sana, naomba nisaidie, umenielewa? Na watu walikuwa hawanijibu, umenielewa? Watu walikuwa hawanijibu. Lakini sasa leo nazipokea zile message.
Wao ndo wanakuomba wewe.
Kuna watu sasa wanahitaji msaada wangu, sasa ndo nakaa kama nishajua kwa nini watu walikuwa hawajibu message.
Okay.
Kwa sababu unakuta kwa siku unapokea labda DM zaidi ya 40, unamjibu nani, unamwacha nani?
True say.
Yeah. Kwa hiyo utamuelewa nani, utampa nafasi nani ya upendeleo, unamwacha nani, ni ngumu.
Mm.
Kwa hiyo yani msio mnawalaumu watu ambao mnawatumia DM alafu hawajibu.
Hawajibu. Wana DM nyingi, eh?
Yeah. Yeah, bora ukutane na mtu face to face, umuombe msaada, atakusaidia, lakini usimDM, usimtumie message, usimpigie simu.
Yeah.
Mtafute, ongea naye, brother, naomba nisaidie, mimi niko hivi. At least itakusaidia.
Tumzungumzie Lavalava kidogo. Lavalava ndo aliokuanzishia safari yako ya kufanya kazi na wasanii kutoka WCB, ya?
Yeah, of course.
Okay.
Mara ya kwanza nakutana na msanii wa WCB ilikuwa ni LAVALAVA. Yeah, tukafanya track nyingi sana, lakini hazikupata kufanikiwa kutoka. Lakini ikaja ikatoka
Tajiri.
Na, no, bado sana.
Ah, ile bado sana ya.
Yeah. Mtu wa pili Zuchu, lakini LAVALAVA ni mtu wa kwanza tumekutana, tumehang sana, tumefanya vitu vingi sana kabla ya kutoa hata nyimbo moja. Ndo msanii wa WCB wa kwanza kukutana naye. Wa pili Zuchu. Yeah, wengine wanafuata.
Okay. Umefanya kazi na Zuchu ambazo zimeenda viral kweli kweli. Umefanya kazi na LAVALAVA pia zimefanya hivyo hivyo. Umepata na tuzo pia ya producer bora, mtengenezaji wa mabit mahit. Hii inakupa tafsiri gani wewe kama producer ambaye umehustle kwa kipindi kirefu?
Yaani kitu ambacho inanipa ni kwamba niongeze jitihada na juhudi kwa sababu unajua si binadamu tumeumbiwa tamaa. Yeah, nimepata tuzo moja natamani ziwe nyingi. Umeelewa?
I know that feeling. Trust me.
Nitapata pesa natamani ziwe nyingi. Unajua watu wengi sana wanakuwa wana plan kama mimi, siseme watu. Mimi nilikuwa na plan mara ya kwanza wakati nimekuja. Nalala ma studio watu wananisaidia. Nilikuwa natamani nipate hata kigeto cha 50,000 niweze kulala. Lakini Mungu wangu mimi ananipaga vitu si vile ninavyovitaka mimi.
Ila unavyostahili.
Ya, naongea kweli hapa. Mungu wangu mimi ananipa vitu ambavyo yeye anataka, sio mimi. Kwa sababu mimi nyumba yangu ya kwanza napanga ni ya 250,000. Hiyo ni ya kwanza.
Umeanzia 250,000 baba?
Yeah, of course.
Aso mwenzetu.
Nimeanzia 250,000 na nilikuwa sijaplani hivyo. Mimi nilikuwa natafuta pesa ya, of course nilikuwa natafuta pesa ya chumba kimoja cha 50,000 before kabisa. Kuna namna nikaenda nikasema sasa hivi 50,000 hamna, nitafute hata laki. Umeelewa? Sasa wakati natafuta hiyo ya laki, nikaja nikapanga ya 250,000. Nyumba yangu ya kwanza ilikuwa ni chumba master, jiko na sebule. Sebule yote nikaifanya studio, chumba nikafanya cha kulala. Hiyo ndo ya kwanza. Ya pili pia 250,000, ya tatu ndo ya sasa hivi ni 300,000. Ambayo hiyo ya 300,000 sasa hivi nimefanya studio yote, hapa nipo natafuta nyumba ya 500,000.
That's great.
Nikaeke familia yangu, ya, nikaeke familia yangu ikae.
God is good, man.
Ya, kwa hiyo kipindi mimi namuomba Mungu mara nyingi sana nikimuomba Mungu hiki ananipa hiki. Huwezi amini hata mimi ni producer ambaye sijisifii, lakini nipo muda mrefu alafu nafanya vizuri pia. Ukiangalia kipindi cha Slay kile hauna sijui nyimbo Neo Mitego nimefanya naye, alisema nimefanya naye, sijalewa nimefanya na Amber Lulu sijui jini Kisilani kipindi hicho.
I agree. Na hii pia si umefanya naye? Yeah. Nandy hujafanya naye?
Nandy nimefanya naye ngoma pia. Yeah. Kwa ni mtu, yeah, kwa ni mtu ambaye naiti kwa misimu misimu.
Au Wasama?
Kwa ni mimi nilikuwaga najuaga nimefanya hiti basi nimefeli, basi nita nani, lakini huwezi amini mwaka jana, mwaka juzi ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwangu. Nahisi mwaka juzi na majuzi ilikuwa ni miaka fulani nili struggle sana, sikujua kwa nini. Hapo nishatoa nyimbo nyingi, litawachoma bado sana, mwambieni. Umenielewa? Lakini ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwangu.
Ndio hicho cha hizo stress.
What?
Ndio hicho kipindi ambacho ulitamani kuacha muziki na stress hizo.
Mimi nimeacha muziki karibia mara 4. Na narudishwa kindaki ndaki.
Unarudi una
Mara ya kwanza niache muziki, Stukizi alikuja kunirudisha. Hamna. Ilikuwa ile sasa, ile ilikuwa sio kindaki ndaki. Kuna mara ya pili nikaacha, nikaacha, nikarudishwa na mwanangu Wise, nikarudishwa na mwanangu Big Y. Kuna kipindi mimi nilipata hela vizuri tu.
Yeah.
Ya
Kwenye muziki au kwenye mishe nyingine?
mishe nyingine kabisa. Mimi nilianza kuuza nguo. Na nime hapo nishatoa mahiti kibao kama litawachoma, mwambieni, sasala, nini.
Kariakoo.
Bado sana, lakini nikaanza kuuza nguo. Umeelewa? Nilipoanza kuuza nguo nikaanza kupata hela, nikapanga maeneo fulani hivi Mikocheni, sehemu fulani floor namba 3 hivi, nikakaa, nikapoa.
Kinyamwezi.
Big Y ananiambia, wewe, hem tupige kazi. Hiyo sikuacha sasa kwa sababu eti nina stress. Niliacha kama mimi huko bwana, huko ndo noma.
Pesa napata huku.
Umenielewa? Tupige kazi, acha hivyo. Ndo tukaanza kupiga, tukaanza kutoa yale ujinga, umeelewa?
Upendeleo, ujinga.
Nikaanza kuona kumbe nako kuna, unajua mziki ukiwa ndani ya damu kuacha ni ngumu sana.
Muziki ni maisha by the way.
Yeah. Kwa hiyo nikarudi tena. Umeelewa? Sasa hapo katika tuka kwa unajua mimi nishaikuwa chizi kwa sababu ya mziki.
Chizi kwa maana gani?
Yaani chizi kama yule anayeokota matakataka barabarani.
Akili imeruka kabisa. What happened?
Na nilikuwa sijijui kama mimi niko katika hali hiyo. Kwa sababu kutoka hapo sasa nilikokuwa, hapo nilipokuwa alikuwa anakuja Bigwai Mikocheni.
Ilikuwaje? Tabata. Ah, okay. Hiyo floor namba 3.
Nikapoteza kila kitu, nikaanza kupoteza simu, nikapoteza kila kitu, mara external zangu, nipoteza external, sijui nimepoteza kompyuta, nikapoteza kila kitu.
Ilikuwa ni sababu ya nini?
Nikarudi kwa Nei, nikaa na chill tu kwa Nei. Nilikuwa ni mtu nikiamka asubuhi, nikiuangalia labda msteam au kitu chochote ambacho nimekiona mbele yangu, na kiface kwa muda mrefu sana. Yaani mpaka mtu aje ananiambie, vipi?
Wala.
Ndio nakaa kama hamna kitu. Hapo sina simu, sina laini, sina kitu chochote. Hapo nina hiti nyingi tu. Nilikuwa ninaweza nikafunga safari ya bila mimi kujitambua, labda nikiamka nikianza kutembea, basi naweza nikajikuta niko Mikocheni, nikajikuta niko wapi, miguu vumbi. Kuna rafiki yangu mmoja tu, jina lake na muhifadhi, ni msalamia mwema.
Nani alikutoa?
Mimi niko sawa, mimi ukiniambia hauko sawa na kuna kaa chizi.
Anakuona wewe ndo uko sawa.
Mimi niko sawa. Simu vipi, una hiti, huna hata simu? Nikamwambia hivi vitu vya kawaida. Umenielewa? Rafiki yangu akaona da. Kusema ukweli akaniitia Ostaz siku moja, kwa sababu alikuwa ananiambia inabidi wewe upigiwe dua kubwa sana. Akatafuta hela yake mwenyewe akaniitia Ostaz. Ostaz akaja akanipigia dua. Kwa sababu mimi nimeona Ostaz siwezi nikafanya chochote, nikapigiwa dua sana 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 kweli. After labda 2 weeks nikaanza kujiona sasa, hivi mimi kweli hivi? Akaniambia sasa wewe umejitambua, njoo kaa hapa. Huwezi amini mwanangu akanipangia kigeto hivi, kigeto fulani hivi, nikapoa pale. Akaniambia kaa hapo, sasa hapo ndo utakuwa unafanya baadhi ya vitu vyako vizuri.
Kwa watu kwenye mziki walikuchezea?
I don't know, nikachukua nikatafuta line yangu nikarenew, nikaweka kwenye simu yake, Instagram yangu nikaweka kwenye simu yake, WhatsApp yangu nikaweka kwenye simu yake, zikawa mbili. Kwa kila kitu ambacho alikuwa ana receive, alikuwa ananifikishia mimi kwamba umetafutwa na fulani, umetafutwa na fulani, na kweli nikaanza kutafutwa. Nakumbuka simu yangu ya kwanza nanunua Nandy. Alinitafuta sana. Nilikuwa mbali na yule mwanangu akanitafuta. Mwanangu akaja akanifuata akaniambia Nandy amekutafuta sana. Amepiga mpaka simu. Umenielewa? Ndo akanipa simu nikampigia, wewe producer vipi una simu wewe mbona unazingua? Kuna kazi moja nataka uje unisaidie. Sio yangu, ila aliniambia nataka uje unisaidie kurekodi kwa sababu producer kipindi hicho alikuwa Kimambo ndo producer yake, lakini alisafiri.
Kimambo ya.
Kwa hiyo naomba uje unisaidie. Nikaenda kwake kweli nikamsaidia kila kitu. Akaniambia simu vipi? Mbona huna simu producer? Nikamwambia bana, mambo nimepitia tu nilipoteza sijui nini na nini na nini na nini. Akaniambia basi poa usiishi hivyo. Akanipa 400,000. Akaniambia kanunue simu ya kujishikiza, nikanunua iPhone 7 Plus. Ndo nikaanzia maisha hapo.
Ukaponea hapo.
Ndo toka hapo nikaanza kupambana. Kutoka hapo nikaanza kukumbuka dua dua dua, japokuwa ikaja tena nafanya mziki lakini sipati chochote katika maisha yangu. Even tumaini, yani moyo wangu ulishakufa tu matumaini, napiga tu mabiti kama chizi. Nielewa? Nikaachaga, nikaa nakaa tu studio kwa mwanangu naangalia. Uwezi, huyo mwanangu anaitwa Mafeeling, nilikuwa nakaa studio kwake na stress ya hajui kama nina stress. Ananiangalia naona napiga mabiti, wasanii wanakuja pale. Mimi napiga mabiti namuona yeye anapiga, wasanii wanakuja. Da, hata wasanii wanakuja nioni na nimetoa hiti. Wao wananipita tu, siwaelewi. Umeelewa? Mimi si MR LG, mbona hawanioni na nimetoa hiti? Hiyo studio iko Afrika sana ba. Basi nikakataga tamaa, nikaa napiga tu mabiti na lala, napiga mabiti na lala, napiga mabiti na lala. Lakini huwezi amini, Lavalava alinipigia simu akaniambia, bana LG, tuna hiti ya bado sana. Mwanangu, Mimi nimetengeneza albamu nzima, wewe huna hata nyimbo moja, afu ni mwanangu. Acha hizo bwana, tupige hata piano moja. Nikamwambia ah, mwanangu mimi bana, mimi masuala ya muziki mimi sitaki tena.
Sitaki sasa hivi.
Yaani nitakudanganya tu, nitapiga lakini sina hata feelings za muziki. Huwezi amini, akanambia hamna, anakuja tutapiga. Na kweli alikuja Lavalava, alikuwa anakuja kila siku saa 11 jioni, anaondoka saa 7 asubuhi. Tunakesha.
Ndio hiyo anasema alikuwa anakuja mnalala wote.
Ya, tunakesha. Ilikuwa sio kulala.
Ilikuwa ni kwa mafeeling.
Ya, umenielewa, tulikuwa tunakesha pale kwa wiki nzima, tunakuta nyimbo nyingi, tukapata nyimbo moja ambayo ndio ilikuwa Tajiri. Umeelewa, ndio ikatoka. Ilivyotoka ile nyimbo, huwezi amini sasa, yaani nikapata nguvu maradufu tofauti na nguvu zingine, kwa sababu ile nyimbo ilikuwa kubwa sana kuliko nyimbo zangu zingine ambazo.
Hivi Pablo ilianzia kwa Tajiri au kwenye Kibango?
Hapana, hapana, kuna Kibango.
Okay.
Nyimbo ile ilikuwa kubwa sana, yaani kubwa kutokana na situation niliyokuwa nayo na ilivyorudi, kwa sababu nikisema kulikuwa kuna nyimbo zingine kubwa kama Litawachoma, lakini sasa kwa situation niliyopitia na ile nyimbo ilivyokuja ilinipa nguvu maradufu.
Ya kuimba.
Mwaka ilivyotoka ilikuwa ni mwaka juzi, nikajivisha hasira, nikajivisha hasira, nikasema najiwekea malengo, nikajiwekea malengo ambayo mwaka juzi, mwaka jana, yani malengo ya kwamba mwakani sasa, kwa sababu mwaka juzi ilikuwa ndio mwaka unaisha, kwamba nimetoa hii imenisukuma, sasa mwakani nataka nikaze sana.
Noma noma kabisa.
Kweli nikapambana, japokuwa nilikuwa nakutana na vitu vya ajabu ajabu, siwafichi. Yaani nanunua speaker unakuta zimepasuka moshi.
Ah.
Alafu hapa alikuwa anashuhudia, alikuwa akija, kwa sababu nilivyoanza kupambana nikaamua kuchukua hiyo sasa nyumba ambayo nilisema, nikaanza nikaa nalala chini, ila nikanunua speaker, nikanunua nini, huwezi amini, ila kununua speaker nimejichanga, nimejiminya kweli. Alafu nimepoa tu kwenye kiti hivi napiga story, nakuta speaker zimetoa moshi, zimeungua.
Bro.
Nimeachana na speaker, napambana, external ikafa.
From nowhere.
Kasema sema mbona sasa tena nataka kurudi nyuma tena kwanza kunipa stress wakati nimesema huu mwakani, yani najiandaa kwa ajili ya mwakani.
Nakaza.
Nikapambana hivyo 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 hivyo, Lavalava ndugu yangu akawa anakuja pale nyumbani, tunazunguka ma studio nini na nini, tunatengeneza nini. Ndo nika recover pia. Nika recover vitu vyangu vyote, nikavirecover vizuri tu. Nikaanza sasa kutoa Hani,
Yes,
katoa Hani, katoa Tajiri, katoa Mtaalamu, ni kipindi cha kwanza.
Mtaalamu ya kina Lulu Diva.
Ya.
Okay.
Nikatoa Basupa ya Young Dee, katoa nyimbo nyingi sana pale katikati, ambao ndio ulikuwa nimefunga mwisho wa mwaka jana. Mwaka huu nilivyofungua ndo nimefungua na nyimbo ya D-Voice, alafu nikarudi na nyimbo ya Kibango.
That's great.
Ya Kibango Maji.
Ya ndugu Aweso. Waziri Aweso.
Ya, nakumbuka Maji tulivyotoa Kibango, Lavalava alikuwa anakuja studio tunarekodi, lakini like kama mudi hamna nini na nini, ila kuna siku akaniambia, "Eh bana, na idea ya nyimbo inaitwa Maji." Nikamwambia hiyo hit. Kwa sababu gani? Maji usipoyaoga utakunywa. Yaani ukiongelea tu maji, yani lazima umehit, kwa sababu utamgusa kila mtu.
Utatumia tu.
Ndo tukarekodi, akaja nyumbani tukarekodi. Yeah.
So far, watu wengi sana huwa wanahusisha mambo ya muziki.
Unajua ukitengeneza ushikaji na msanii mnapata vitu vizuri sana kuliko msanii akawa bosi afu wewe ukawa kama bosi na kusikiliza. Umenielewa? Kwa najitahidi sana mimi, wasanii wengi sana rafiki zangu.
Okay.
Yeah.
So, cha mwisho kwa watu ambao wanamsikia Pablo na wanataka magoma mengi kutoka kwa Pablo, Pablo mwenye tuzo yake, unawaambia nini?
Hapa naambia kwamba msichoke kunisapoti. Ndo kwanza producer mbichi, nimetoka mwaka juzi tu hapo. Nyimbo zimetoka mwaka juzi tu. Nimeanza kuhit mwaka juzi tu. Kuna miaka mingi mbele, msichoke kunisapoti, tusapotiane na wapenda. Na sasa hivi pia ndo kama mnavyoona jina langu jipya Pablo, mkienda Instagram ukiandika Pablo_hits Unanikuta ukiandika Mr LG unanikuta pia.
Yeah.
Kwa tusichoke kusapotiana. As mwenyewe na sapoti wasanii wengine na nimesaini msanii, nimemshika mkono pia tunaondoka, anaitwa Scientist, ameachia kipi chake, tunasapotiana hivyo hivyo, tunashoot video uchwa, lakini safari moja huanzisha nyingine, umenielewa?
Inaendelea.
Ndo kama hivyo nikijisikiaga kuimba na mimi naimbaga, lakini japokuwa nina nyimbo nimetoa juzi inaitwa Kishepu, nimemshirikisha pia mdogo wangu anaitwa Tojo X. Kwa hiyo na Blaza Hood madansa hao niliwachukua nikawaweka DJ Kidlax pia. Hivyo kwa tu, hii ni sanaa, kwa nitakachokifeel nakifanya kama mwana sanaa pia. Kwa tusichoke kusapotiana.
Okay.
Yeah.
Thank you so much, bro.
Thank you, you're welcome.